Karibu Tuzo Online.
Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao umewakutanisha Simba dhidi ya Mbeya Kwanza umeweza kukamilika kwa Simba kuondoka na bao 1-0, hivyo kujikusanyia pointi 3 muhimu. Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama kwenye mchezo wa hii leo, Simba dhidi ya Mbeya Kwanza. Jambo la kwanza kikubwa, pointi 3. It's not about the performance, it's all about results. Kwa mashabiki wa Simba, furaha kwao ni ushindi. Kwa benchi la ufundi la Simba bado maswali ni mengi kuliko majibu. Jambo la pili, tuje kwenye tukio la bao. Kwa maoni yangu, it's offside. Ni kweli Kagere alikuwa kwenye eneo la kuotea, lakini kuwa kwenye eneo lile sio kosa. Kosa linakuja anaponufaika kwenye eneo lile. Kwa nini ni offside? Jambo la tatu, ni kweli wakati Sakho anapiga lile shuti, mchezaji wa Mbeya Kwanza aliugusa ule mpira, lakini hakuucheza kwa kukusudia. It's not deliberate. Kwa tafsiri ya kisheria ile ni reaction na sio action. Jambo la nne, iwapo angeucheza wakati yupo na full space na time ya kufanya maamuzi juu ya mpira ule, ingekuwa sio offside, maana ni action. Lakini hakuwa na muda wala nafasi ya kuamua cha kufanya na mpira, hivyo ni reaction na ile ni offside. Jambo la tano, nafikiri kuna shida mahala kwenye benchi la ufundi la Simba. Tactically wanakosa plan B pindi plan A yao inapofeli. Kwa kiasi kikubwa Mbeya Kwanza walifanikiwa kwenye mpango wao. Kwa nini? Jambo la sita, baada ya dakika 30 unagundua timu inacheza kwenye low block, inazuia na watu 8 mpaka 9. Kwa nini unaendelea kucheza na holding wawili? Nini unatakiwa kufanya timu inapozuia kwenye low block? Jambo la saba, cheza na mapana ya uwanja, tumia wide players ukicheza na sideways passes. Simba wanaye Sakho, nilishangaa alipokuwa akizunguka muda mwingi kwenye half spaces na sio kwenda pembeni. Jambo la nane, shida ya pili iko kwa mabeki wa pembeni. Kwa vimo vya wachezaji wa Mbeya Kwanza, eneo la kiungo na mabeki, ni ajabu kuona wakiendelea kupiga krosi za juu. Kwa nini hawakujaribu kupiga krosi za chini au krosi za kutoka nje? Jambo la tisa, I love the passion ya Henok, ni mwanajeshi haswa. Rally Bwalya yuko chini ya kiwango chake, mastraika wamepoteza kujiamini. Jambo la 10, hongera kwa benchi la ufundi la Mbeya Kwanza. Tactical plani yao ilikuwa nzuri, ndiyo maana licha ya kudefend kutokea chini bado waliweza kupiga mashuti kadhaa langoni mwa Simba. NB kimchongo ndio, lakini bado pointi 5. Na unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona Ally Kamwe hajalizungumzia? Tuambie kwenye comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on alarm notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.